Yes, ni Mrqboy_TV1 kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, siku ambazo anazipendezea Mungu ni daily routine. Kazi yetu sisi ni kufanya exclusive interview na wasanii tofauti tofauti, habari za michezo, burudani pia tukidili nazo ni sisi hapa wanyama. Ni Mr. Apple Duli kwenye kipaza na nyuma ya kamera yupo Mrqboy_TV. Ni huyu hapa mtu mnyama kabisa ambaye na huwa. Na leo nipo na mwanangu Bita fulani anatuambia anaitwa nani, anatokea pande zipi. Oh, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Tunaongea na nani mwana wetu? Sisi tunakufahamu, ambao hawakufahamu watazamaji wetu. Tunaongea na nani?
Unaongea na Montana.
Unajihusisha na nini labda?
Music
Music aina gani?
tofauti tofauti kama bendi, kawaida za kwangu mwenyewe ni nazo pia.
Una rapu?
Hapana.
Eh?
Mimi naimba R&B tu za kawaida kawaida hizo unajua.
Mazukozuko changanyi.
Yeah, Zuku pia naimba bailando zote lakini rap peke yake.
Yes.
Yeah, Spanish.
Yeah, mtu ambaye anakutazama sasa hivi anatamani sana kujua unatokea pande zipi au msanii wa wapi?
Msanii wa Gorani kwa Birosta.
Ah, Gorani. Yeah, hii ni Kimara.
Yeah, Kimara Gorani.
Na harakati za muziki zilianzia wapi labda?
Nimeanzia muda kidogo. Yeah, muda mrefu kidogo nimeanzia. Nimeanza kupenda mziki nini nikaamua niingie katika game. Yeah.
Na kila msanii amekuwa na ndoto ya kuwa kama msanii fulani mkubwa, Diamond labda, Alikiba. Wewe ndoto zako kuwa kama msanii gani labda, ama nani alikuinspire zaidi ukaingia katika hili game?
Wasanii ya ndoto zangu mimi ni kubwa sana kwa msanii mkubwa. Level kama Diamond pia naitamani vile vile. Yeah, naitamani. Alikiba pia natamani, Konde Boy pia natamani kote nifike huko ya.
Na anasimamia muziki wako ni nani haswa? Una meneja ama una ndugu yako ama rafiki yako ama nani anasimamia muziki wako?
Yupo mtu anasimamia katika upande wa kurekodi tu ni Frenja Mix, producer Frenja ndo anasimamia katika mambo ya music.
Yeah.
Ya, nikienda pale ananirekodia bure kwa sababu alinipenda tangia muda mrefu sana. Nikutana naye kwenye masuala ya bendi haya, akaniona, akanifuata, akaniambia mdogo wangu tufanye kazi, tukafanya.
Na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi labda ambazo zipo katika mitandao ya kijamii ama redio zinapigika ama kwenye ma TV zinaonekana kama ngapi hivi?
Kwenye TV bado, lakini ninazo ngoma. Ambazo sio nyingi sana, zipo tu ambazo kama tatu, kwenye platform zote zipo utapata.
Zote zipo. Na matarajio yako hasa ni yapi kwenye ile game ambayo unalidai wewe?
Matarajio yangu mimi nataka yani hapo nifike mbali kidogo, tunajua. Support za watu ni hapa na pale, ili kazi ziende.
Hivi ukifika hata Morogoro utakuwa umefika mbali pia, utalizika pia?
Morogoro.
Yes. Yaani ukasikika hata Morogoro pia utalizika? Au ufike mbali wapi kimataifa ama ufike mbali ki?
Hata Morogoro pia nikifika sio mbaya, maana pia ni hatua na ambayo nimepiga.
Yes.
Najua ni sio Morogoro peke yake, mpaka Morogoro kama nasikika, basi sehemu zingine pia zitasikika vile vile.
Yeah. Support yako labda unaipata hasa kwa nani, labda wazazi, mara washikaji au mfriend peke yake tu inatosha?
Amna, wazazi pia wananisupport. Wananisupport wazazi wangu kama hivyo, mzee, mama, ndugu zangu pia wananisupport. Yeah.
Ila mziki bado hujakuingizia kitu.
Yeah, muziki bado hujaniingizia hela. Hela bado.
Ila unatoa hela.
Hela natoa hela.
Na una imani ipo siku itakuingizia kitu.
Nina imani kubwa sana ipo siku nitapata, kumuomba tu Mungu.
Labda collab gani kubwa ambayo ushawahi kuifanya ama unatamani uifanye kabisa katika ndoto zako za muziki?
Collab kubwa sija kufanya na pia natamani nifanye collab.
Yes.
Natamani nifanye collab.
Msanii kama nani labda?
Msanii ambaye mimi nataka nifanye naye ambaye namkubali mimi. Jay Melody nikimpata tu yani kidogo ndoto zangu zitakuwa zimetimia. Maana ni msanii ambaye namkubali na namfuatilia vile.
Miondoko ya Jay Melody imekuwa ni migumu sana kwa wasanii wengi sana, na kila anapokaa kwenye ngoma lazima watu wakae. Je, wewe uta survive kweli kwenye hilo?
Kila mtu na tuseme na uandishi wake. Yeah. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba atanikalisha au nitamkalisha, lakini ndoto yangu kubwa tu kwanza nitimize kuimba naye.
Asi.
Basi.
Na sasa hivi imekuwa na utimu timu labda, maana kama sasa hivi Jay Melody baada ya kufanya tu ngoma na Diamond Platnumz ile Mapozi imekuwa kama mtihani kwake, kama amekuwa ameshagawanyika. Je, hilo umejipangaje nalo kugawanyika kwenye utimu timu?
Kugawanyika.
Kuna timu Kiba, timu Alikiba, timu Mondi, timu Harmonize na Jay Melody mbona amefanya ngoma na Diamond? Maana kashaingia katika timu Diamond ama timu Wasafi. Kwa hiyo mgawanyiko ushatokea kwake hapo. Je, hilo wewe umejipangaje?
Kujipanga, yani mimi sio kwamba akiwa akafanya huko na Diamond kama timu Kiba kugawanyika, yani mimi nataka ambao mambo yangu le yanyoke, yani kwamba nikipata tu nafasi ya kuimba naye, maana huko kwingine hata siangalii.
Anyoke. Ndiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini tobo lako lipo kwa Jay Melody?
Yeah.
Labda ukipata support mtu akupeleke kwa maredio makubwa, ngoma zako zipige ama ngoma zako akisupport, unatamani umwambie nini mtu kama huyo?
Nikipata mtu kama huyo Nitamshukuru kwa sababu akinipeleka hizo sehemu maredio makubwa, ngoma yangu ikipigwa kama hivyo huko na kule, kidogo atakuwa kanisupport. Nitamshukuru sana kwa sababu mpaka sasa hivi nyani hapa ngoma zangu bado hazijatembea.
Hazijatembea.
Yeah.
Chochote ambacho natamani kuambia mashabiki zako ama wapenzi wako, unatamani waambie nini?
Mimi mashabiki zangu napenda kuambia wanifuatilie, niomba support zao sana kwa sababu bado mimi msanii ambaye bado nipo chini sana, sijapata le kidogo kutoka, lakini naomba sasa support zao ndugu zangu wanisupport, waingie katika, wanifuatilie katika platform zangu. Ukiandika Montana pale TZ utanipata. YouTube ukiingia TikTok ukaandika official Montana, @official Montana utanipata. Ukiingia Instagram pia ukiandika hivyo hivyo utanipata pia.
Watu wanakuwa na gitaa, unajua kulitumia gitaa?
Yeah, gitaa najua kulitumia.
Na ulijifunzia wapi labda mara ya kwanza?
Mara ya kwanza gitaa nilijifunza na wanangu fulani nilikutana nao, nikapenda, nikakaa nao akanifundisha.
Watu wengi wanakutana na magitaa wanaonekana wabaya sana, kwa sababu hufanya tu cover cover hizi. Wewe cover gani ambayo unatamani ukiifanya na unahisi na itakutoa hapo hapo na ndio itakuwa tobo lako?
Mimi cover yote naweza nikapiga. Kwa sababu ni cover ni nyimbo ambayo mtu ana request, kwa mfano nimuimbie nyimbo fulani nikamwimbia, kama nyingine sina nikamwambia. Yeah.
Hapo cover gani ambazo ukatuonjesha?
Kwanza kukosa sasa nyimbo ya Mbosso.
Hebu tuonyeshe kidogo kidogo watazamaji wa enjoy kidogo, alafu kidogo tu kwa ufupi, alafu utuimbie na ngoma yako ambayo unaikubali na unaiamini kabisa.
Kapela au inakuwaje?
Utupigie vinanda kidogo, chene chene news kidogo. Sasa unajua watu wanataka chene chene news nini ili waone kweli yaliyomo yamo ama bado bado kipo. Unajua tena unyama. Mtazamaji wa Mrqboy_TV1, cha muhimu ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kipindi wanaitwa najiandaa hapa, sisi tunadili nalo. Hii ni mikono salama, sio kama mikono mibovu, ni mikono salama tu. Mimi niimbe au? Hatari.
Oh, yeah. Ulikuwa wapi wakati nalialia na mapenzi? Ulikuwa wapi wakati silali nakosa usingizi? Ulikuwa wapi wakati nashindwa kula chakula? Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Mbona umechelewa?
Mwanangu sinatosha. Inatosha, inatosha. Mwanangu mikono gita limepata mkono salama kabisa na inafanyika unyama na unyama zaidi ya unyama. Ni Mr. Montana Singer ni mtu mbaya sana kwenye mambo haya. Akinongesha kidogo na nyimbo yake ambayo ipo sasa hivi. Mtu ngoma yako sasa mwanangu. Hapo umetupigia Mbosso umetukosha. Na ngoma yako kidogo guse guse afu tuweze kumaliza malizia kabisa hapa tuweze kuwa kabisa. Ngoma yako.
Yeah.
Nini ngoma yako kabisa?
Yeah.
Umeandika mwenyewe?
Yeah.
Ya skali na imani siwezi kupinga kwenye hilo.
Yeah.
Twende kazi.
Mtoto nuru laini mwenye sifa za kusifiwa. Ndugu yangu hayo.
Hatari. Hatari. Hatari mwanangu. Kama umemsikia Mr. Montana mwenyewe anakuambia mtoto online ngoma fulani ambayo imetulia sana, ila cha muhimu tu kumsupport na kumtakia vitu vingi sana kwenye game lake liweze kufika pale mbali. Ni wewe hapo ambao unahitajika kufanya haya yote ili aweze kufika pale anapohitaji. Cha muhimu ni support yako na uweze kumshika mkono. Cha kumalizia chochote mwanetu ambacho hatujakuuliza ama unatamani sana kuongea, si hatujakuuliza kabisa yani.
Mimi cha kumalizia tunaomba sana mashabiki zangu, support zao wanisupport katika hili game. Yeah. Yaani ndio mimi iko ndio cha kuwaomba sana.
Yes.
Hamna kingine zaidi hapo, support zao ziwe kwa wingi na wanifuatilie katika account zangu. Ya unanipata kwa TikTok official Montana. Ukiingia katika YouTube yangu kaandika Montana TZ utanipata, utaniona na ngoma zangu utazikuta pia. Ukiingia Boomplay pia ukinifuatilia pia ngoma zangu utazipata pia.
Yes.
Yeah.
Jina Montana alikupi ukakasi sababu unaona kama jina fulani unalili sana watu kukupata kama shida au unaonaje?
Hamna. Hamna jina ambalo lipo tu fresh ambao ukiingia pale ukiandika Montana utanipata, utaniona tu pale. Nakuja juu juu.
Wewe peke yako yani.
Zipo nyingi lakini mimi utaniona tu.
Au si?
Yeah.
Utakuona. Sasa tajuaje?
Yeah,
Montana wapo wengi.
sura yangu si kama hivi hapa inaonekana ya ukiniangalia ya ipo picha yangu pale utaona kuhusu official Montana pale utanipata.
Picha yako lipo pale. Yes.
Ukiingia katika wapi Audiomack pia ukiandika Montana utanipata.
Basi.
Yaani katika platform zote unanipata na muziki yangu ipo huko. Yeah.
Na Wachumba wasumbui?
Wachumba.
Kwenye magita nyewe mnang'oa sana.
Amna bwana.
Au sio?
Amna ya.
Da, baridi sana mwanangu, nashukuru sana kwa muda wako.
Ah, poa poa.
Da, hii hapa ni Mr. Cube_TV1 kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili. Sisi tupo hewani. Ni exclusive interview tukifanya tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti. Leo tumeingia Kimara huko ndani ndani kidogo, ila tunafika kwa sababu tu kimoja, kwamba support wanetu tofauti tofauti. Sisi tupo kwa ajili yao na sisi bila wao hamna kitu pia. Na wewe pia ni muhimu sana kwetu, mtazamaji wa Mr. Cube_TV. Ni Mr. Apple Duli kwenye kipaza nyuma kamera nipo na Mr. Q Boy. Hii hapa Instagram, Facebook tunapatikana. Cha muhimu ni kusubscribe, kushare, kulike na kubinya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa tofauti tofauti za kimichezo, burudani na exclusive interview na wanetu. Niseme haramsiki.